Habari ya muda.
Nzuri.
Ulikuwa unaongea na nani?
Nilikuwa naongea na babako mzazi.
Alikuwa anasemaje?
Unataka nikujibu? Alikuwa anahitaji niende nikalale nyumbani kwake.
Wewe ukamjibu nini?
Kwamba nitakwenda. Na tena sio kulala tu, bali tutalala wote kitanda kimoja.
Habari.
Sina muda na habari yako, sitaki kuijua wala sitaki kuifahamu. Hivi wewe unanifanya mimi mpumbavu sana eh? Unaniona mimi mjinga sana kuniweka hapa karibu dakika 45 zote na kusubiri wewe juani, si ndio?
Sawa. Gari kama ingekuwa nyumbani, hilo jambo lilikuwa jepesi sana. Gari haikae nyumbani. Gari ipo gereji. Tunaheshimu. Namwambia fundi, naomba bwana mara moja nimfuate mtu wangu na kufuata wewe na tunairudisha gereji. Sasa kama ingekuwa gari ipo nyumbani ni kweli, lakini unajua kama gari ipo gereji, sasa mimi nifanye nini hapo?
Sasa kama ulijua kabisa unachelewa, kwa nini usingeniambia mapema? Ili mradi ningechukua pikipiki ukanikuta nyumbani. Unaniweka mimi hapa jua kali lote nimekaa na kusubiri wewe kwa kitu gani hasa?
Sawa, nataka nikuulize. Wewe matatizo ya gari hujui?
Hizo ni mbwembwe zako tu. Wewe ni mume wangu na kujua vizuri sana. Haukuwa hata gereji, kuna sehemu tu ulikuwepo. Na hiyo tabia yako ya wanawake naijua vizuri.
Yaani unajua mke wangu, kuna wakati nashindwa kushangaa mimi mwenyewe. Kwani ni ndoa zote zipo hivi au ni ya kwangu mimi na wewe tu? Maana kiukweli kabisa ndoa yangu inanichanganya, ndio maana nakuuliza hivyo.
Mimi sio mpumbavu na wala sina experience na ndoa nyingine, ila nina experience ya ndoa yangu tu ambayo najua sina matatizo mimi, ila wewe ndo mwenye matatizo.
Sawa, yote ya yote. Nimekosea mimi, naomba nisamehe. Ingia turudishe gari pale gereji, tuondoke nyumbani.
Sasa nisikilize. Nataka nikurahisishie kitu kimoja tu mume wangu kipenzi. Nataka wewe uende nyumbani na gari yako, alafu mimi natangulia na pikipiki. Ukishatoka gereji utanikuta nyumbani.
Sawa, na mimi nisikize mke wangu kipenzi. Yote hayo uliyosema nimeelewa na nimekusikia. Fuata kifuatacho. Sisi tuna mambo mengi nyumbani ya kufanya. Tuwahi kwanza, tukafanye mambo tunatakiwa kufanya, alafu sasa kisha ndio unaweza kupanda pikipiki unalotaka.
Mbona unapenda sana ugomvi na mimi? Yaani unataka kujua mimi jinsi gani ninavyokasirikaga, unatamani wewe, unataka wewe, unapenda nikujazie watu hapa eh?
Samahani. Hebu acha hizo habari.
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu unaumia. Siku zote majuto ni mjukuu kwenye hii dunia, tunajifunza kutokana na makosa yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena.
Sima shoga yangu.
Abe, niambie.
Usinichoke dada.
Amna, niambie.
Yananikuta mwenzio. Yamenikuta mazito.
Mambo gani tena? Kushakucha.
Yule bwana si mdogo nakumbuka anipigie simu. Tuonane tuonane, njoo. Nimeenda dada. Kufika na kufika. Tumeanza vizuri tu, yani kama kawaida yake. Maneno yake matamu matatu. Lakini sasa mwishowe nilichoka. Nilitamani nimjibu vibaya lakini nikaona hapana. Kwa sababu moyo wangu bado na kale kachembe chembe kakumuelewa. Bwana yule anapigiwa simu bila hata uoga. Dada kaeka loudspeaker. Halo. Uko wapi? Mwanamume mwenzie anakoroma kabisa eti. Uko wapi? Kuna sehemu hapa kuja kulima lima. Ehe. Na kulima tena? Hapana kwa kweli.
Wewe unampenda huyo mtu?
Moyo wangu unampenda. Lakini akili yangu inawaza nikishazama kwenye hili shimo natoka vipi? Nampitisha wapi? Na unajua marafiki tuliokuwa nao. Si nitachekwa mimi.
Basi achana na yote, fuata moyo wako unapoelekea. Sijui umenielewa. Mimi siwezi kushauri kitu chochote. Kama unampenda wewe mpende. Hivyo mimi siwezi kukushauri kusema achana naye, si hapana. Wewe ni mtu mzima, unajua unachokifanya sasa hivi. Sijui umenielewa eh? Mimi ushauri wangu ni hivyo tu ndugu wangu. Hapa naelekea kazini. Vipi? Tunaenda wote?
Haya poa, tuongozane tu mimi nikapumzike. Yaani nikilala nahisi nitapata majibu sahihi nini nifanye.
Ah, unajua nini mke wangu?
Najua neno la kwanza utaniambia kwamba unanipenda.
Kweli nakupenda, nafikiri sikupendi. Nakupenda kweli, ndio neno langu la kwanza. La pili,
Bwana, mimi sipo moyoni mwako, mimi siwezi kujua.
au sio? Ah, sasa mimi nilikuwa nataka nikwambie jambo moja mke wangu. Hivi ya mambo hadi lini kwani? Yaani hii amani itapatikana lini?
Yaani mume wangu, unadhani mimi napenda? Mimi mwenyewe sipendi, yani nikikuona tu siku umeamka unatabasamu nasema oh Mungu wangu, hebu siku ishe salama. Lakini vile sasa ndo una mbwembwe. Dakika 10 nyingi tu tunatibuana. Alafu nikwambie kitu mume wangu. Hivi unajua mimi nakupenda sana. Yaani nakupenda kuliko hata ninavyojipenda mimi mwenyewe. Ila tu kuna kitu leo nataka nikiweke sawa. Baby, wewe unajua kazi ninazozifanya. Jamani mimi nachoka. Kwa hiyo sasa baby, wewe unajua tu ninachotaka kuzungumza.
Unajua nikikuangalia leo ndo naona uhalisia wako sasa. Ase, huu ndo uhalisia wako na. Unajua napata sifa sana huko watu. Ni mwanamke mzuri, jichwa hilo.
Mimi nachoka mume wangu, ndio maana nakosa hata ule muda wa kukuhudumia vizuri.
Unafurahi shauri yako. Usizungumze. Ah, nataka nikupige bunge la busu. Nataka nikupe zawadi ya fumba macho sasa.
Tena. Tayari.
Haya, fumbua. Nataka ninywe kipara leo.
Kipanyo, lakini hizo ndevu niachie.
Yaani mimi nywele zangu hata ziwe za blue, mimi sinyoi. Labda hizi hapa kweli nitatoa, lakini hizi.
Ah, mimi sitaki utoe ndevu hizo za kwako, nyingine unazozitaka ndio zitoe. Alafu mume wangu, twende chumbani. Nataka nikakufanyia surprise leo.
Wacha wewe.
Twende.
Bwana wewe usinitege.
Wewe twende chumbani.
Ndio maana nimepata kuta maua kule. Eh?
Twende bwana.
Haya bwana.
Hivi shogangu, nadhani mimi simpendi mume wangu? Hapana, nampenda sana mume wangu sana tu. Ndiyo, yani mimi nachoka, yani ile kumfokea fokea, nataka nimweke mbali ili mradi nipate muda wa kupumzika. Ina maana nikimchekea tu mwenzenu mimi usiku yani sitopumzika hata kidogo. Haya, nisipomfokea sasa, nisipogombana naye, ina maana atanisumbua. Afu huo ndo muda ambao mimi labda nahitaji nipumzike. Hilo ni darasa jingine na linahitaji muda. Sasa basi nipe masaa mawili ni arrange ratiba zangu za leo, afu nitakupigia simu. Haya, poa.
Habari ya muda.
Nzuri.
Ulikuwa unaongea na nani?
Nilikuwa naongea na babako mzazi.
Alikuwa anasemaje?
Unataka nikujibu? Alikuwa anahitaji niende nikalale nyumbani kwake,
Wewe ukamjibu nini?
kwamba nitakwenda. Na tena sio kulala tu, bali tutalala wote kitanda kimoja.
Mbwembwe. Mbwembwe hizo ni mbwembwe zako tu.
Sikujua kama yangetokea yalonifika,
Ah, wewe acha. Mwanzo naona kama nashindwa kuvumilia.
Ai.
Yaani sielewi chochote. Muda wote kiukweli namwaza sana yule kaka. Ah, yaani nikikaa sasa nikakumbuka na yale maneno yake matamu.
Akamaliza.
Ndio nazidi kuchanganyikiwa.
Tuseme udogo umependa.
Ndio hivyo ndugu yangu, yaani
Umu tu.
Nilijua tu.
jamani. Kwa mimi kupenda nimefanya kosa eh?
Wacha we.
Ah, yule kaka ninyi na pepo yake.
Na akifika kwa Mungu anatembea matako sio miguu. Mpaka kakulainisha wewe. Wewe veo, vai, udugu.
Mamangu kama msichana vile ama kwa penzi jipe na nguvu.
Ndege mjanja kajiingiza kwenye tundu bovu udugu wangu.
Jamani.
Jamani nini?
Yaani hapa natamani nichukue hata simu nimpigie aje.
Ha. Haya mama, njoo na penzi jipya, si tuache mabachela.
Ah, ndugu yangu bwana imenyoka.
Ah, hii imenyooka baba.
Mimi nilikwambia na kutosha hii shati uko na zarau zarau, si unaona sasa?
Ah, hauna baya mwana.
Ah, wewe una damu ya nguo. Sasa lile jambo alikuwa gumu kama ulivyokuwa unafikiria. Jambo lilikuwa jepesi. Unajua yule mtoto ameshaingia kwenye 18.
Wacha bwana.
Ah, mimi napatana na wewe.
Kwa hiyo unataka uniambie kila kitu kipo sawa?
Kila kitu kimeisha.
Na shemeji nyumbani?
Shemeji bado hajui. Shemeji yako hajui isipokuwa sasa.
Ndio.
Hata wewe usimwambie mke wako kwa sababu alijui ile jambo.
Ah.
Yeye atakuja kustukia harusi tu.
Haya mambo ya watu wazima shehe.
Sawa sawa.
Haya mambo ya watu wazima.
Ndio.
Kwa hiyo unataka kuniambia kila kitu kipo sawa?
Kila kitu kipo sawa, hamna shida.
Kwa hiyo mtoto yupo hivi.
Yuko hivi yani kanyoka.
Wacha bwana.
Ah, mchele huu hapa huu.
Kwa hiyo unategemea lini sasa? Mshenga si nipo kama kawaida yangu.
Ah, hamna shida kwa sababu yule nienda naye.
Eh.
Ningeenda naye kawaida kawaida, ningeenda naye kiblazameni maana yake angenikubali labda nina hela.
Ndio.
Kwa hiyo nikaenda naye kiwenda wazimu enda wazimu.
Ehe.
Akajua nilivyomuona ameingia kwenye 18 nikajua na mapenzi ya dhati.
Ndio.
Ndio nikamuonesha uhalisia wangu mimi ni nani.
Kwa hiyo unataka kuniambia ile BMW imeingia kwenye 18?
Haina mashaka.
Wacha bwana.
Mimi nakwambia.
Wewe una kiboko. Eh bwana.
Habari zenu?
Ah, salama, karibu.
Salama.
Asante. Karibu nimemkuta.
Ah, Karen ametoka ameelekea mjini mara moja, nimemwagiza. Kulikuwa na tatizo?
Kulikuwa na mzigo wangu nilimwagiza.
Ah, sema kweli kuna tatizo kweli dada au matatizo?
Hamna, nilimwagiza tu mzigo.
Ah, okay. Taarifa zako ninazo. Nazo aliniambia kwamba ulikuwa unahitaji frana 12 zile, si ndio? Ya, nimemwagiza mjini. Nafikiri kwenye bai saa 1 au saa 12 atakuwepo hapa. Kwa nafikiri mida hiyo ukija utapata mzigo wako. Asante sana na ubarikiwe.
Aya, asante.
Haya, sawa.
Karibu eh.
Haya. Kwa hiyo hivyo ndugu yangu ndo mambo yalivyokuwa nakwenda.
Du? Eh bwana. Sema jambo umelisuka vizuri.
Sawa sawa.
Umelisuka vizuri sana.
Mm.
Ah, na mimi nisikukatishe tamaa.
Mm.
Kama umefikiria kuongeza mke wa pili, basi jambo la heri hilo.
Sawa sawa.
Mimi nakutakia tu heri na baraka.
sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu unaumia. Siku zote majuto ni mjukuu, kwenye hii dunia tunajifunza kutokana na makosa yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena. Mi wangu moyo.
Hey, umependeza.
Asante.
Na mbona haukuvaa ile nyeusi?
Ah, sijakuona nikaona bora nivae hiyo ipendayo.
Unajitahidi sana kwenye swala la kumsikiliza mtu.
Ah, sina mashaka na wewe unajua. Na kusikiliza chochote utachokisema mimi kwangu ndio, siwezi kupinga.
Nilijua nitakuta ukiwa umelala, ndio maana wakati nakuja nilikuja haraka sana.
Ah, nimeamka mapema lakini naangalia sikuoni. Nachungulia hapo nje pia sikuoni. Nikaona bora niendelee na majukumu. Ulikuwa wapi?
Nilikwenda saluni kwa ajili ya kuosha nywele kidogo. Hivyo nikaona hakuna haja ya kukusumbua ukiwa umelala.
Ah, unisumbue. Ungeniamsha mna shida, wala unisumbue. Unajua mke wangu, inahitajika baridi ili ladha ya mapenzi iongezeke.
Unajua huu ni wakati wa kiangazi, sio muda wake.
Ah, lakini muda mwingine tunalazimisha.
Kama ingefika muda wake, sidhani kama kutakuwa na haja ya kulazimisha lolote. Kila kitu kitaenda sawa kwa muda wake.
Nikwambie kitu wewe. Naomba leo nipikie chakula nikipendacho.
Sawa, ila nitajitahidi pindi ambapo nitapata nafasi.
Baadaye.
Haya.
Uwe na siku njema.
Kwako pia.
Ah, asante.
Mume wangu.
Ah, nini tena? Ah.
Sijakubali. Wewe ni kisi, mimi sijakukisi.
Ah, nikisema kwa pale.
Bwana mimi sitaki huko.
Ah, okay.
Nataka nikupige busu moja wewe ndio ukanikumbuke.
Sawa.
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu unaumia. Siku zote majuto ni mjukuu kwenye hii dunia, tunajifunza kutokana na makosa yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena. Mi wangu moyo, ni moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo, mi moyo, moyo, changamoto za mapenzi.